Katika maneno yake kuhusiana na maneno aliyoyasema Sayyidina Umar ya kwamba amesema, qala Umar bin al-Khattab, amesema Umar bin al-Khattab, ma baqiya fiya shay'in min amri al-jahiliya illa anni lastu ubali ila ayyi nasi nakahtu wa ayyuhum ankahtu. Haya ni maneno baina al-qausain aliyoyatamka yeye mwenyewe Sayyidina Umar, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ni kwamba Umar bin al-Khattab anasema ya kwamba kutokana na ile hali ya kijahilia ilivyokuwa, kutokana na hali ya mambo yalivyokuwa katika zama za kijahilia, basi kwangu mimi hakuna kitu kilichobaki kwangu mimi isipokuwa ilikuwa haijalishi kwangu iwapo mtu atanitenda mimi au mimi nitamtenda yeye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahibba, tunapenda katika muda huu tubainishe baadhi ya shubuha na mambo ambayo wanafungamana nayo, mambo ambayo wanashikamana nayo Mashia, Ashiatu Rafidha, katika swala zima la kuwatukana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashia huwa wanatafuta dalili mbalimbali na matamshi mbalimbali ambayo wao huyadhania au huyaletea tafsiri mbaya ili ionekane kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa waovu, na hasa hasa mambo ambayo yanakuwa yanafungamana na al-Khalifa athani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Utakuta mara nyingi wanatafuta riwayati mbalimbali ambazo wanakuwa kwa kupitia riwaya hizo huwa ni wenye kumsema vibaya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Miongoni mwa hizo riwaya ni hii riwaya ambayo ameipokea al-Imam Ibn Sa'd katika tabakati yake, lakini pia ameipokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf wake kwamba Umar radhiyallahu anhu alikuwa akizungumza na watu, na hii riwaya inanasibishwa moja kwa moja kutoka kwa Muhammad ibn Sirina rahimahullahu ta'ala kwamba Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma baqiya fi shay'in min akhlaqi al-jahiliya, ma baqiya fiya shay'un min akhlaqi al-jahiliya illa anni lastu ubali ila ayyi al-muslimina nakahtu wa ayyahunna ankahtu. Hii ni riwaya ilivyokuja, ndivyo ilivyokuja hivyo riwaya. Na katika baadhi ya alfadhi ya hii riwaya kama ilivyokuja katika Tabaqat Ibn Sa'd kwamba amesema ameitaja isnadi yake mpaka kwa Muhammad ibn Sirin akasema, qala Umar ibn al-Khattab ma baqiya fi shay'in min amri al-jahiliya illa anni lastu ubali ila ayi an-nas nakahtu wa ayyuhum ankahtu. Umar radhiyallahu anhu anasema, sasa Mashia wanatafsiri hivi kwamba Umar radhiyallahu anhu anasema kwamba haijabakia kwangu katika mambo ya jahilia, haijabakia kwangu katika mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya wakati wa jahilia, isipokuwa kwamba mimi sijali kwamba namtenda mtu au natendwa. Yani wakikusudia kwamba Umar radhiyallahu anhu alikuwa akifanya vitendo vibaya au na yeye anafanya. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka moja kwa moja. Sasa wao Mashia wakawa wameitafsiri hivyo, wakaitafsiri nakahtu kutenda, wa ankahtu na kutendwa, nakahtu wa ankahtu, yani nakahtu wa ayyuhum, nakahtu wa ayyuhum ankahtu.
Sema katika maneno yake kuhusiana na maneno aliyosema Sayyidina Umar, Qal, ya kwamba amesema, qala Umar bin al-Khattab, amesema Umar bin al-Khattab, ma baqiya fiya shay'in min amri al-jahiliya illa anni lastu ubali ila ayi nnasi nakahtu wa ayyuhum ankahtu.
Ya kwamba.
Haya ni maneno baina alqausain aliyoyatamka yeye mwenyewe Sayyidina Umar, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ni kwamba Umar bin al-Khattab anasema ya kwamba kutokana na ile hali ya kijahilia ilivyokuwa, kutokana na hali ya mambo yalivyokuwa katika zama za kijahilia, basi kwangu mimi hakuna kitu kilichobaki kwangu mimi isipokuwa ilikuwa haijalishi kwangu iwapo mtu atanitenda mimi au mimi nitamtenda yeye.
Aljawabu, jawabu kuhusiana na hilo. Aljawabu, jawabu kuhusiana na hilo kwamba jambo la kwanza, athari hii ni dhaifu. Hii athari ni dhaifu, na sababu ya udhaifu wake ni alinqita'u baina Muhammad bin Sirin wa Umar ibn al-Khattab. Kuna inqitaa, kuna kukatika, kutokutana kati ya Umar radhiyallahu anhu na Muhammad bin Sirina. Hawa hawajakutana, yani Muhammad bin Sirin hajawahi kukaa kwenye majlisi ya Umar hali ya kuwa ni mwenye kuwa na ahalia na sifa ya kusikia maneno ambayo atiyahifadhi kwa ajili ya umma, kwamba ameyanukuu moja kwa moja kwa Umar. Kwa nini? Kwa sababu imma tuseme kama alivyosema ahlul ilmi, kama alivyosema Imam Ibn al-Mulaqqin rahimahullahu ta'ala katika kuidhofisha hii hadithi, akasema kwamba rawahu Ibn Sirin an Umar wa hadha munqati'un, Muhammadun ay Muhammad ibn Sirin lam yudrik Umar. Muhammad ibn Sirina hajakutana na Umaru. Anasema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, Imam adh-Dhahabi anasema an Anas ibn Sirin, toko Anas ibn Sirin, wulida akhi Muhammad, naam, bisanataini, alizaliwa ndugu yangu Muhammad ibn Sirina miaka mawili, lisanataini baqiyata min khilafati Umar, miaka miwili iliyobaki katika zama za Umar. Ina maana alizaliwa mwisho wa ukhalifa wa Umar, alizaliwa mwisho wa ukhalifa wa Umar. Ina maana Umar wakati anafariki radhiyallahu ta'ala anhu, kipindi hicho Ibn Sirina ana miaka miwili. Sasa mtoto wa miaka miwili atasikilizaje maneno na atiyahifadhi? Kwa sababu mtoto wa miaka miwili anakuwa bado ni mtoto mdogo na hawezi kuhifadhi, kwa sababu miaka ya kuweza kupokea hadithi, yani sinu tahammuli, ni miaka ya tamyiz. Miaka ya kupokea ni miaka mtu ambapo anakuwa ashapata tamyizi, anaweza kuelewa maneno, kuelewa kadha na kadha. Na miaka ya kupokeza hadithi hapo akishakuwa baligh. Sasa huyu bado Umar anakufa ana miaka miwili au hata miaka miwili hajafikia, kwa sababu amezaliwa mwisho wa zama za Umar, yani kabla ya kufa Umar kwa miaka miwili. Vile vile wengine baadhi ya ahlul ilmi wamesema kwamba Muhammad bin Sirin yeye amekufa zama za Uthmani, mwisho wa zama za Uthmani. Kwa hiyo kuna kauli mbili, kuna kauli kwamba amekufa, yani Muhammad bin Sirin amezaliwa mwisho wa zama za Umar, yani kwa maana kazaliwa kabla ya kufa Umar kwa miaka miwili, yani ina maana kwa kuwa Umar alikufa mwaka 23, ina maana Ibn Sirina amezaliwa mwaka 21, ina maana Ibn Sirina amezaliwa mwaka 21, yani kabla ya kufa Umar kwa miaka miwili, na Umar radhiallahu ta'ala anhu amekufa mwaka 23. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba Muhammad bin Sirina ima kazaliwa zama za Uthman, ima kazaliwa mwisho wa zama za Umar radhiallahu anhu. Jambo la pili kuhusiana na hii athar, haiwezekani hii athar ikawa imepingana na zile hadithi nyingine ambazo ni sahihi, kwa sababu baadhi ya mashia wameileta kwa kutaka kujalia kwamba Umar radhiyallahu ta'ala anhu alimpora Umm Kulthum, yani kwa maana Ali ibn Abi Talib alimuozesha, yani Umar alimuoa Umm Kulthum kwa nguvu. Hiyo sio sahihi. Wengine wametaka kuleta hivyo, hiyo haiwezekani kwa vile Ali alivyokuwa na alivyokuwa na msimamo wake na alivyokuwa ni shujaa, haiwezekani mtu yoyote akawa amemlazimisha kumwozesha binti yake, bali kumwozesha Ali ibn Abi Talib kumwozesha Umm Kulthum ni dalili ya kwamba alikuwa akimkubali Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu kuhusiana hii riwaya ni lile kama alivyotafsiri yule mshia au kama anavyotafsiri baadhi ya mashia kwa kudai eti, yani katika neno nakahtu wa ankahtu, wakaitafsiri kwa maana ya kutenda na kutendwa, kutenda na kutendwa.
Nakahtu wa ayyuhum ankahtu, maana yake ni kwamba mtu atanitenda mimi au mimi nitamtenda yeye.
Katika lugha ya Kiarabu hiyo ni tafsiri ya makosa. Katika Kiarabu inapokuja neno an-nikah mutlaqan, mradi wake maana yake ni azawaj, ni kuoa. Kwa hiyo tafsiri tukijalia kwamba ile athari ni sahihi, tafsiri iliyokuwa sahihi ile la ubali ankahtu au nakahtu au ankahtu, kwamba sijali nimeoa au nimeozesha. Na hiyo ndiyo tafsiri iliyokuja katika Qur'ani, kwa sababu haya maneno ameyatumia Azza wa Jalla aliposema wala tankihu almushrikati hatta yu'min, wala tankihu, wala tankihu, kwa sababu kule mkuja nakaha na hapa ndio hiyo nakaha. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake wa kishirikina, yani maana hapo ni kuoa mpaka waamini. Na alipotumia neno ankahtu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tunkihu, kwa sababu ni ankaha yunkihu. Kwa hiyo akasema wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, na wala msiwaozeshe washirikina, msiwaozeshe washirikina mpaka waamini. Kwa maana aya ya kwanza, msiwaoe wanawake wa kishirikina, hiyo kwa kutumia neno nakaha, na kwa kutumia neno ankaha, kama alivyosema ankahtu, ankahtu, akasema wala tunkihu almushrikin, kwa maana msiwaozeshe mabinti zenu au wanawake wa Kiislamu, msiwaozeshe washirikina. Kwa nini huyu mshia ametafsiri au kwa nini mashia wanatafsiri kwa maana ya nakaha waka ankahtu? Kwa nini wanaitafsiri kwa maana ya kutenda na kutendwa? Wanaitafsiri katika tafsiri ambayo ni mbaya. Yaani tujalie labda maneno yakawa ni mushtaraka, yakawa yanahtamili huku na kule. Kwa nini usiyabebee katika tafsiri iliyokuwa nzuri, kama wewe kweli huna maradhi ya kuwasema vibaya masahaba? Kwa hii ni kuonyesha kwamba hii ni nia mbaya. Ni kama mshia mmoja mwingine ambaye alitafsiri kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa katika maradhi ya kuumwa, kwamba uti ya binabidhin, kwamba alipewa nabidhi. Nabidhi katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya juisi ya zabibu, inakuja kwa maana ya juisi ya zabibu, na inakuja kwa maana ya pombe iliyotengenezwa kwa zabibu. Lakini yeye kwa sababu ana maradhi akaitafsiri kwa maana ya kwamba Umar alikufa hali ya kuwa ni mlevi, kwa maana alipewa pombe. Sasa aliyempa pombe ni nani? Aliyempa pombe ni nani? Unaona, kwa nini asitafsiri kwa maana fauti ya binabidhin, alipewa juisi ya zabibu, lakini yeye akaitafsiri akapewa pombe, kwa sababu alipewa maziwa yakapita, hayakufanya kazi, akapewa juisi. Naona, kwa sababu waliompa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni maradhi, na hizi riwaya ni nyingi mno. Utakuta wanaita riwaya, si hii riwaya katika Sahih Muslim, si hii riwaya katika sahih kadha na kadha, riwaya mbalimbali wataleta vipande mbalimbali katika riwaya, lakini wao wanazibebea katika tafsiri mbaya, wakati tafsiri nzuri ipo.
Kwa haya ni maradhi waliokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuweka wazi kuhusiana na uovu wa Mashia kwamba wao ni kikundi kiovu, kama alivyosema Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na Mashia alipokuwa akiwataja katika durusu zake, kama walivyotupokelea wanafunzi wake kwamba yeye alikuwa akisema kwamba Mashia ni sharu uswaba, kwamba ni pote shari, ni pote ovu, na alikuwa akituambia kwamba Mashia ni waongo, na alikuwa akituambia Imamu Shafi'i Mashia ni waongo. Kwa hiyo tulifahamu hilo ayuha alikhwa, na hili nilitaka nibainishe kuhusiana na hii riwaya ambayo wameitaja katika tabakati ya Ibn Sa'd ya kubainisha maneno ya ahlul ilmi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Umar alikuwa anakusudia nini katika hiyo hadithi? Lau kama tujalie ni sahihi, kwa sababu tumebainisha kwamba hadithi ni dhaifu, kwa sababu Muhammad bin Sirin hakukutana na Umar, kwa sababu Umar anafariki, Muhammad bin Sirin ana miaka miwili, na kikawaida mtoto wa miaka miwili hana uwezo wa kusikiliza maneno akasema kwamba nimeyapokea. Abadan, hakuna mtoto mdogo kama huyo, isipokuwa mtoto mdogo tunayemjua kwamba alizungumza akiwa mdogo ni Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, ndiye ambaye tumemfahamu. Lakini Muhammad bin Sirin haijapokelewa kwamba yeye alianza kuzungumza akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo miaka miwili hakuweza kupokea hadithi, hakuweza kusoma, kwa sababu miaka miwili bado yuko katika malezi ya mama yake, miaka miwili bado yuko katika malezi ya mama yake. Kwa hiyo hadithi ni munqati'un, munqati'un hiyo hadithi. Kwa hiyo haijathibiti. Kwa hiyo haifai kuanza kuitaja hiyo hadithi, haifai mtu akaanza kuitaja hiyo hadithi. Tayyib. Kwa hiyo maana ya hadithi leo kama tujalie ni sahihi, maana yake Umar anasema sijali kumuozesha Muislamu yoyote na kuoa kwa Muislamu yoyote. Yaani kwa maana Umar alikuwa anakusudia masala ya alkafaa, anakusudia kwamba ile kafaa ambao unahitaji maulama, kwamba mtu ili umue mwanamke mnayeendana. Umaru anabainisha kwamba Uislamu unatosha kuwa mtu anaendana na mwenzake, kwamba Muislamu anamuoa Muislamu mwenzake, Muislamu anamuozesha Muislamu mwenzake bila kujali kwamba ni maskini au ni mweusi au ni mweupe. Hayo ndiyo aliyokuwa anayakusudia Umar, lau kama tutakuwa tumesalim kwamba hii riwaya ni sahihi. Wallahu ta'ala.